Askofu wa makanisa wa Good News for All Ministry Dr. Charles Gadi amemwomba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kulitupia macho suala la miradi ya majumba ya Kawe Tanganyika Packers. Amesema hayo leo Mei 12 mwaka 2021 wakati akizungumza na waandishi wa habari, huku akisema kuna baadhi ya wananchi waliokuwa wakiishi na kufanya kazi maeneo hayo ambapo wameachwa na kampuni hiyo.
Kwa unyenyekevu mkubwa tunamwomba tena Mheshimiwa Rais alitupie macho swala la hili la ardhi. Mfano ni mradi wa majumba ya Kawe pale Tanganyika Packers. Kuna wananchi waliokuwa wanaishi hapo ambao walikuwa wafanyakazi walioachwa na kampuni hiyo, lakini mradi huo wa magorofa ulipoanza waliondolewa kwa nguvu, na sasa mradi huo umekuwa kama vile tembo mweupe, white elephant, yani tembo mweupe, hauendelei tena. Ni kwa sababu kuna kilio cha wananchi hao walioondolewa bila malipo au mafao. Huo nao Biblia inauita ni umwagaji damu usio rasmi. Yaani kwa kuna nchi pale Tanganyika Packers zikawacha, siku wale wanavunjiwa kaenda kujengwa ule mradi haujafika popote. Tusiuangalie ule mradi tu, tuangalie vitu vingi. Kila tunachokifanya tujue kwamba kama haturekebishi masuala ya damu tutaendelea kukaa hapo hapo, hatumove. Tukumbushe kwa moja matatizo ya Waisraeli na Mungu wao ni kwa sababu walivunja sheria zake zinazohusu ardhi. Mfano, aliwaambia kuwa kila mwaka wa saba wasilime ardhi bali waiache ipumzike, lakini wakakaidi na hivyo kukosa baraka za Mungu wao, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa na kuhamishwa Babeli na mataifa mengine walikoteseka kama wageni na watumwa. Nchi ikikosa kwenye swala la ardhi, wananchi wake wanageuka kuwa watumwa. Tunaamini kwamba rais wetu ni mama mwenye huruma na atatupia macho masuala haya yote tuliyomuomba.